Maka Mafwenga, mkurugenzi mkuu wa NEMC. Nimewaiteni waandishi wa habari leo kwa ajili ya kuzungumzia matukio kadhaa ambayo nafikiri wengi wenu mmekwisha yaona. Hapa karibuni tumekuwa na mifugo wilaya Tarime kule tuliona karibu ng'ombe zaidi ya 20 walikufa. Juzi juzi tena wilayani Geita wamekufa, lakini ukiangalia chanzo kikubwa cha mifugo hiyo kufa ni kwa sababu tumekuwa na hii mitambo ya kuchenjua dhahabu na vile vile maeneo mengine tumekuwa na hizi tunaita elution plants ambavyo vimekuwa vikiendeshwa pasipokuwa na kuzingatia taratibu zote za utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Kwa hiyo sheria ya mazingira mwaka 2004 na kanuni zake inamtaka mtu yeyote mwenye mradi ambao unatumia maji, unaweza kuchafua vyanzo vya maji, unaweza kuharibu mazingira kwa maana ya ardhi pamoja na kuchafua hewa, basi watu hao wafanye tathmini ya athari ya mazingira au ukaguzi wa mazingira kama mradi wenyewe ulianza kabla ya hiyo sheria. Na kwa muda mrefu wachimbaji wadogo na hasa hawa wanaofanya shughuli za leaching, uchenjuaji, wamekuwa hawajaratibiwa inavyopaswa. Matokeo yake wamekuwa ni sehemu ya uharibifu mkubwa wa mazingira katika maeneo ya uchimbaji migodi na katika maeneo ambayo yanachenjua migodi. Kwa hiyo baraza limeona kwamba sasa hivi athari zimeongezeka na wote tumeona hizo athari zilivyoongezeka, mifugo tumeona imekufa. Sasa ni afadhali mifugo, bado kuna wanadamu wengi ambao inawezekana wanaugua mahospitalini, hatuwezi tukujua kwamba ni kwa sababu walikunywa maji machafu kutoka kwenye hiyo mitambo au vipi. Kwa hiyo baraza kuanzia sasa hivi linawataka na linawaelekeza wote wenye miradi ya kuchenjua madini, wanaochimba madini, wanaofanya elution kwa maana ya kuchoma dhahabu, wote wasajili na baraza ndani ya siku 30. Tunatoa mpaka kufika tarehe 15 mwezi wa 6 miradi yote ya uchimbaji madini wa wachimbaji wadogo ambao wana leseni, wale ambao wana leaching plants na wale ambao wana hizo elution plants wasajili na baraza. Nia ni kwamba tuwaratibu. Sasa hivi kuna orodha ya wataalamu elekezi ambao wamesajiliwa na baraza. Hao ni watu waliosoma, ni watu ambao vile vile tumewakagua baada ya kusajili, tumeona ni watu ambao sasa hivi ndio wanao qualify, ndio wanao stahili kufanya hizo tathmini, kwa maana ya kwamba mtaalamu elekezi kazi yake ni kukuelekeza wewe mchimbaji ili uweze kujua kama ni vyanzo vya maji uvitunze vipi, kama ni maeneo ambayo labda unaharibu ardhi basi uweze kutunza vipi mazingira. Kwa jinsi hiyo tukitumia hawa wataalamu elekezi ambao sasa hivi kwenye baraza tumesajili wako zaidi ya 400, ina maana kwamba watakuwa ni msaada kwako wewe ambaye una mradi ili uweze kuendesha mradi wako uwe endelevu. Kinyume cha hapo, ikifika tarehe 15 kama tutakuta hakuna mtu aliyesajili, tutaanza kufanya ukaguzi. Na kwenye ukaguzi wetu sisi tutakuwa hatuna jingine, kama hujasajili, kama hujapata mtaalamu elekezi wa kukusaidia, kukushauri, basi na maana moja kwa moja tutafungia hiyo biashara yako mpaka kwanza utakapokidhi sheria. Kwa wale wabishi ambao wao wataendelea kuendesha mitambo yao wakati wanajua hawajakidhi sheria, basi na maana sheria itachukua mkondo wake, na mojawapo itakuwa ni kuwashtaki kwenye mahakama kwamba sasa hao wanataka kuhujumu miundombinu ya uchumi ikiwa ni pamoja na maji, vyanzo vya maji pamoja na kuchafua hewa. Kwa hiyo tutawachukulia hatua kali za kisheria. Lakini kwa wale wengine mjue kabisa kwamba sheria sisi kama baraza inatupa mamlaka vile vile kuweza kuwapiga faini. Faini zipo kati ya milioni 5 mpaka bilioni 10. Hatutaki na wala sio nia ya baraza kuingia kuanza kupiga faini wachimbaji wadogo, na sio nia ya baraza kwenda kuanza kumpiga mtu faini mkubwa ili ufunge mradi wako. Sio nia ya baraza, lakini baraza linawataka wote mzingatie sheria, Wote mtunze mazingira ili hatimaye ustawi wa mwanadamu pamoja na watu wanaotumia hizo rasilimali vile vile waweze kupata haki zao. Athari ni nyingi unapochafua vyanzo vya maji. Kama tulivyoona ng'ombe wamekufa, hatujui ni watu wangapi wanaokunywa maji hayo yenye sumu. Na hayo maji yenye sumu usifikirie kwamba mwanadamu ukinywa unaweza kuathirika leo. Unaweza kukaa baada ya wiki unakuta si ajabu maini yanaanza kukatika au figo zimeanza kuathirika. Kwa hiyo kuna matatizo mengi ya kiafya ambayo wachimbaji tunaweza tukawasababishia jamii wakaathirika wakati wao hawahusiki na hizi shughuli za kiuchumi ambazo tunazifanya. Kwa hiyo ni ombi langu kwamba wote tutekeleze hili agizo la baraza ndani ya hizo siku 30 kama nilivyokwisha sema. Kufika tarehe 15 mwezi wa 6 itakuwa ndio siku ya mwisho. Baada ya hapo ukaguzi mkubwa utaanza kufanyika na wote watakaopatikana au kubainika kwamba hawajasajili na hawajafanya hizo tathmini, basi tutawachukulia hatua kali za kisheria. Mpaka sasa hivi bahati nzuri sana tumekwisha anzisha mtandao wa kusajili online. Hivi ninavyozungumza tayari tuna wataalamu ambao tayari wanaanza kusajili miradi mbalimbali. Na uzuri mmoja katika kipindi hiki cha corona, sio lazima ufike kwenye ofisi za baraza. Unaweza ukatumia simu, utapewa control number, utalipia. Wataalamu elekezi tutakuwekea kwenye tovuti, utatafuta ambaye anakufaa, utampigia simu, utakubaliana naye, atafika hapo, atafanya hizo shughuli kwa mujibu wa taratibu za kiafya. Kama tulivyosema, sasa hivi ni kipindi cha corona, na yeye mwenyewe atajikinga anapokwenda kwenye hayo maeneo. Lakini kubwa zaidi ni kwamba baada ya kusajili sisi tutakuwa tumekwisha tambua kwamba ni watu wangapi ambao wamekwisha jisajili, na sisi tutaendelea kufuatilia. Pale ambapo andiko litakuwa limetimia, yule mtaalamu elekezi anaweza kalileta vile vile kwa njia ya mtandao, okay, akasajili. Lakini kama ni kwenye ofisi za kanda ambako mtandao haujafika, ataliwakilisha basi lile andiko moja kwa moja kwenye ofisi zetu za kanda ambazo ziko kanda 7 mpaka sasa hivi, ambapo atapatiwa huduma zote mwafaka. Kwa mfano sasa hivi hapa hata nyewe mmefika mahali hapa, nafikiri mmepimwa mkapitishwa kwenye taratibu zote zinazohusiana na corona, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba kwanza kila mmoja amenawa mikono yake na kila mmoja amevaa barakoa, kuhakikisha kwamba kabla hujafika kwenye maeneo hatarishi basi umekuwa salama.